Naomba unisamee, nilikuwa sikuamini.
Nini? Na wewe ulikuwa uniamini?
Ndiyo, lakini baada ya kujua haya madhabahu ya Inuka Uangaze amenitendea mambo mengi sana.
Aha. Mungu amekutendea nini kwa haraka?
Cha kwanza nilikuwa mlevi.
Wewe hapo.
Mimi hapa kwa miaka 9 nilikuwa natumia na bangi.
Kwa miaka mingapi? Ay. Haya, rudia. Ulikuwa mlevi, unavuta bangi.
Nilikuwa mlevi, navuta bangi kwa miaka 9 yote, mpaka ikasababisha niachane na mwanamume wangu wa kwanza, baba huyu mtoto.
Aha. Ndio. Ndio. Aha. Aha.
Lakini alikuwa juu kama anatumia bangi, sema tu nilikuwa natumia bangi kwa kujificha.
Ndio.
Lakini pombe ndo ilisababisha nitoke kwake.
Aha.
Nikawa na maisha ya kuhangaika sana, nikatoka kwenye ramani.
Ndio.
Nikapoteza mpaka matumaini ya kuishi.
Aha.
Lakini kupitia mdogo wangu akawa anaijua hii madhabahu, akawa anainua picha yangu. Nikienda nyumbani ananiambia, dada, naomba utumie maji na mafuta, maji ya upako.
Maji ya upako. Nini kikatokea?
Baada ya kutumia mtume, nimefunguliwa, situmii tena.
Ah. Aha.
Na nilikuwa siolewi baada ya kutoka kwa huyu babake na huyu mtoto kwa miaka 7.
Aha.
Nilikuwa sijapata mwanaume wa kunioa, lakini baada ya kujua hii madhabahu nimefunguliwa na nimeolewa, nina mwanaume.
Pigia Yesu makofi mazuri. Umefurahi?
Nimefurahi. Na kingine mtume, nilihangaika baada ya kumpata huyo mwanaume, nikahangaika kupata mtoto, natafuta mtoto anakosa, siwezi kupata ujauzito.
Ah.
Nikaenda kwa mganga wa kienyeji, nikakutana na rafiki si sahihi.
Aha.
Akanipeleka kwa mganga wa kienyeji, akaniambia
Yaani wewe umefunguliwa kwenye upako, alafu kaenda kwa mganga kienyeji.
bado hapo bado.
Ah, kabla ya hapo. Okay.
Nilivyoenda akaniambia mganga, wewe una sijui jini linakusumbua, huwezi kuzaa la ukoo.
Ah. Aha. Aha.
Cha kufanya utafute huyo mwanaume akupeleke nyumbani, umpeleke nyumbani kwenu, akatafute dawa, uje hapa naye niwape dawa, enda achimbe. Baada ya kuchimba hiyo dawa, nikawapa maelekezo, utapokea.
Nini kimetokea sasa?
Sikuweza kutumia na nilikataa. Nilivyokataa nikaenda nyumbani, mdogo wangu nilivyomuelezea ndo akaniambia, dada, huko si sahihi, kuna mtume Boniface Mwamposa.
Ndio.
Na mimi nikaanza hapo siamini, yani hata kikombe ambacho kilikuwa kinatumika, yani amekiwekea maji ya Arise and Shine situmii.
Chochote.
Yani chochote kikombe hata sikitumii. Kwa sasa siamini, nilikuwa nimepigwa pepo baya. Lakini baada ya mdogo wangu akanikazania, nikaijua hii madhabahu, nikaamini. Baada ya kutendewa, nikatendewa. Sasa hivi mimi ni mjamzito tayari, nina mimba.
Tayari una mimba.
Nilivyo mwezi wa 4 kunywa damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo, nimepokea mtume
Ulikula mwili wa Kristo wapi?
nyumbani. Ni kwa nyumbani ndio nilichukua mkate na soda.
Nilipokuwa naongoza Dar es Salaam, ulichukua nini, mkate gani? Ai.